Wafungwa wanaotumika vifungo vya muda mfupi wanatarajiwa kupata afueni. Hii ni baada ya serikali kutangaza kuwa wataachiliwa huru kuanzia mwezi ujao.
Second time and third time and fourth time offenders are evidence that our work, our aftercare work, is not successful.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amesema kuwa jela zimejaa wafungwa makosa madogo madogo na ipo haja msongamano upunguzwe.
The character of success in this work will be demonstrated first by a reduction of the repeat offenders amongst us. It will be demonstrated by how active the aftercare members become in their societies and how well they integrate and relate with other members of society.
Mpango huo unatekelezwa kwa ushirikiano wa idara ya mahakama na idara ya magereza.
This will not only strengthen the staff strength in the department, but it will also go a long way in facilitating access to justice and dispensation of efficient and quality justice.
We will continue, we will work with Dr. Matiang'i and all the others to make this a big success and to make sure that the probation officers feel fully integrated and are aware of their very important role for society.
Viongozi wa kidini pia watahusishwa katika mpango huo. Dan Kaburu, K24, saa 1.